Hello guys, ni Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, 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 guys. Yaani sijui nitaanza kuongelea wapi manze. Tukiingia UG manze, nilikuwa na furaha, kila mtu alikuwa na furaha vile mliona. Eh? Yaani tulikuwa ni kama tumeenda kwa watu fulani hivi unacheki. So tumefika UG vizuri, tumeambia mtu huyu huko nini nini. Ule msimu alitu direct mpaka akatu direct kwa ile nyumba yenye ule mtu hii alikuwa apatikane. Kila mtu alikuwa na furaha juu of course unajua hiyo ni furaha kubwa sana manzee. Unajua Debra ni amesumbukana sana. Lakini after that time yenye tuli waste kutoka Kenya kwenda Uganda, naweza sema like ni kama tuli waste tu do kutoka Kenya manzee, na imetucost guys, imetucost juu kutoka Kenya manzee kwenda Uganda si karibu. Tumeenda tumepata accident, tumepata tena mtu hii si huyo. Yaani guys, sijui kama mtu hii si huyo ama Debra ndiye amejichanganyikiwa ama hawa watu ndio wamegwamilia mtu hii. Unajua kuna kitu si understand. Juu ukiangalia Churchill vile analia, ukiangalia Debra vile analia, manzee kuna kitu fulani unaweza sema yenyewe kuna venye, lakini mimi unajua saa hii yani sijui naweza ongea nini, lakini manzee Uganda kulikuwa fiti, mimi nilikuwa na as in, nili have fun, nilifurahia yani unacheki. Lakini mwishowe manzee, yani tena nikarudi kwa ile majozi yangu ya before, yani tena kwanza kuona Debra akilia manzee, na unacheki Debra kuna kasusu hapa. Yani kuna vitu mingi sana zimemsumbua kwa life yake manzee. Unajua si kufurahia by the way, si kufurahia after nimefurahia sana alafu tena manzee mwishowe tena nakuja kupata manzee ati mtu mwenye tulikuwa tumeambiwa sio huyo. So guys, sijui ni nini naweza waambia hapa, lakini Uganda kuko best. Uganda mi nilifurahia, tulifurahia as in tukiwa kwa pamoja, lakini ile kitu yenye ilitokea si good news, ni bad news. Juu hadi sisi wenyewe unajua tulianza kujinini mapema, kujichocha. Unapiga content teketeke manze, unaweka YouTube una nini venye wewe sijui mtoto amepatikana sijui nini. Mwishowe manze kuna disappoint yenye yani tulipigwa disappoint nyingine hapo jo mpaka nika feel kama manze tunaweza yani naweza lia hadi mimi manze. Yaani venye udemu alikuwa analia pale jo nilimhurumia ile design ya yani nashangaa nitamwambia nini manze, unacheki. Lakini manze wale wase huko ni wase wa fiti, mimi nilifurahia vile walitukaribisha, lakini manze wale watu sasa kuna wamama walikuja pale, wamama karibu I think walikuwa wamama watatu. Wale wamama walikuwa wanaongea lugha nyingine yenye haieleweki time wanaongea na karao, unajua mimi nilikuwa nyuma ya kamera. So mimi niko pale nyuma, wanamuongelesha, namwambia sijui nini nini. Mimi niko zile za like mbona watu wanaongea lugha yenye haieleweki guys? Mbona wataki kuongea Kiswahili yenye lugha yenye kila mtu ataelewa? Unaona? So unajua si tuliambia as in wale watu wali direct. Sasa unajua wamekuja pale na mshene nyingine ati oh, mtoto ni wetu. Tuko like kwani mtoto ni wenu aje? Mtoto mama mtoto ni mgani? Unajua mimi nikiwa pale nyuma nimechanganyikiwa. Nasema mtoto ni wenu aje? Mama mtoto ni nani? Hmm? So manze Debra manze hadi manze sasa namhurumia. Unaona? Kwani kuna vitu mingi sana Debra amepitia manze, sifurahii guys, sifurahii Uganda yani tume waste kila kitu kwenda Uganda, tume waste do, tume waste everything. Tunaenda huko na tuna disappointiwa manze. Hakuna kitu tuna gain. So manze guys, mimi nilienda tu kuombea Debra, lakini mimi niko sure kila kitu itakuwa well. Mimi I'm sure 100% Debra atakuwa fiti na kuna siku Debra atafurahia na atafurahia zaidi. Tena na hizi story venye zinampeleka hivyo vibaya venye anaenda hivyo, lakini I'm sure 100% Debra anakuja kupata furaha nyingine. Debra atakuja yani atakuja kufurahia. I'm sure. Unajua kila kitu iko na wakati wake, unaona? Mimi naweza sema hivyo. Lakini Uganda kulikuwa best. Mimi siwezi sema tu sijui nini. Uganda kulikuwa best before hii kitu itokee manze. Juu tukiingia Uganda tulikaribishwa huko manze, mandizi. Na kula mandizi zingine hapo manze, sijui mandizi, sijui sweet what. Eh manze. Uganda kulikuwa best before hii story yote happen manze. Mimi nilifurahia by the way. Nilifurahia nikiwa Uganda. Kila kitu ilikuwa fiti. Hmm? Lakini mwishowe manze, disappoint yenye tulipigwa juu ati mtu hii si huyo manze. Yaani mimi nilikuwa like aje. Yaani tume waste do, tume waste fare, tumeenda huko majali manze hadi kidogo. Yaani unajua ile ajali ilitokea hiyo, mimi by the mimi like ilikuwa ni kitu yangu ya kwanza kuona kwa macho yangu na ni gari nimepanda. Ajali hivi una macho na ni gari nimepanda na mimi nimekalia mbele. Yaani nilikuwa like what? Kama mimi ndio nilikuwa na drive hiyo gari guys, mimi siko baya. Mimi hiyo gari sasa maybe tungekuwa tunaongelea maybe wengine tukiwa OC, tukiwa wengine sijui tuko wapi.
Lakini tunashukuru Mungu, si mimi nilikuwa na drive, tuko na driver fulani hapo. Na manze wewe msee naweza mu appreciate pia tu hapa hivi kwa nini social media. Nitamu appreciate hata kama unajua si hadi nilikuwa kupenda kwake. Unajua ajali ni kitu inatokea. Juu kitu ilitoka mbele, unacheki. Kapita kwa barabara hivyo, sijui nini nini, maswara ndio hizo. Lakini tunashukuru Mungu tulifika tukiwa fiti. Hadi kama lakini mimi niko sure, I'm sure 100% Debra atapata haki yake. I'm sure hiyo naye siwezi wa promise atu sijui nini. I'm sure 100% Debra atapata justice yake na Debra atafurahia. Mimi hiyo ndio kitu najua. Debra mimi by the way, mimi kama kuna kitu sitafanya ni kuachilia Debra. Debra lazima nimwachilie akiwa na smile, akiwa ametolewa, hata kama ni cost ka like ita cost tukiwa sijui ni do ngapi, lazima tukostike. Sasa tumekostika, tumewaste do, tumeenda Uganda. So ni nini yenye yani unajua kuna kitu yenye mimi nimekuja kusoma kwa hii nini ya Debra. Debra kona yani ni kama Faith alimfunga. Sijui mimi nikitumia jina kama sijui kama nitakuwa naudhi mtu. Ni kama Faith alimfunga. Unapata ukiwa umejua ukweli. Unajua manze mimi by then niko disappointed hata mimi juu unajua tuliwaste do kwenda Uganda. Tulichanga vile tulichanga, mwishowe ndio tumeenda huko tu hakuna kitu tumegain. Lakini guys, endeleeni kuombea Debra, endeleeni kutuombea pia. Najua Mungu yuko na sisi bado, na unajua kila jambo liko na maana yake. Huwezi jua Debra mbona anapitia hii maneno anapitia saa hii. Lakini najua end of the day atapata justice yake na tutamwachilia mpaka apate justice. Na kitu kingine ni kwa wale wase wanatusupport manze guys, endeleeni kutusupport. Kwa wale wase wenye tumekuwa nayo UG manze, endeleeni kutusupport pia. Endeleeni kutuombea na I think kila kitu itakuwa well. Na kwa wale wase wenye tulikuwa nayo UG manze, siwezi kosa kwa big up manze. Nyinyi ni wase wa maana sana. Tunawapenda manze, wale wase wametuhudumia tukiwa UG. Hadi kama manze mimi nashangaa huyu mtu huyu kuna the same same name na yenye mtoto wa Debra alikuwa na. Yaani wanaitwa jina the same, but as in anaitwa sijui what, alikuwa anaitwa Luck what? Lucky what? Sijui Oduor, Lucky Oduor, I think kitu kama hiyo. Siwezi kumbuka vizuri juu unajua from this story ianze mimi by the sijaiuliza Debra by the mtoto wake anaitwa nani. Sijaimuuliza. Sisi tulikuwa tunafuatilia kitu yenye hatujui, lakini saa hii ndio tumejua ukweli. Unajua nasema kitu moja, unaweza fuata mwizi mwenye hujui, lakini ukishafanya ni zero. Ukishampata utajua kila kitu. So guys, si tuli sana kwa ile support mlitupea na bado manze muendelee kuombea Debra. Hiyo ndio kitu naweza ambia. So ni hivyo tu, na tukutane next time guys. Kwa wale wenye tulikuwa nao tume appreciate sana wazee.